Shalom, shalom our viewers, our followers, our subscribers. Wacha nichukue hii nafasi ni wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Najua saa hii tumechukua kama miezi 8 na hatujaongea na nyinyi, na si ati kwamba hatujaongea na nyinyi sababu hakuna mambo ya kuwaeleza. Mara mingi maishani nimejizoesha hivi na huwa naona mambo ikwende hivi. Mimi namtumikia Mungu na haikuangi jambo ya kawaida mtu kutoka tu kienyeji anasema Mungu ameniambia na Mungu hajaongea. Labda ni hisia zake mwenyewe, labda amesikia watu wakiongea story mahali anaanza kuongea. Hapana, mimi katika maisha yangu huwa napenda hata kama hiyo jambo naongea na ninasema Mungu ameniambia, huwa napenda hata kama watu wote watasimama wachanganyikiwe na waipinge na waseme hapana, huyu hii kitu anatuambia haiwezekani. Huwa napenda kama ni Mungu ameongea, nikiiongea tuachie mambo pale na tuongojee matokeo. Hivyo ndio wengi wenu mumenijua. Ninakumbuka baadhi ya mambo niyalete kwa mwangaza pale tulijuana na nyinyi, so many of us. Nilipotoka hapa 2022 na nikaelekea, ilikuwa wakati wa uchaguzi mwezi wa 4, ilikuwa tarehe 10, tarehe 6 tu tarehe 10. Nikasema niko na the golden message, niko nayo kwa ajili ya taifa la Kenya. Ujumbe wangu ulipokelewa kwa hisia mseto ama tofauti sana, mpaka wale watu labda marafiki wengine ni wahubiri wenzangu, wale wananijua kabisa hata personal level kwa kiwango, wanasimama wanasema hapana, huyu mtu ni kuchanganyikiwa, amechanganyikiwa. Wanasema tena huyu mtu Mungu hawezi kutuma mtu na apeleke ile habari anapeleka kwa miguu. Ni kana kwamba Mungu ama hata Yesu wetu hakuwa na, si hata Yesu alikuwa anatembea na miguu. Nilikuwa by the way, baadhi ya mambo ilikuwa watu wanaangi ilikuwa inanishinda. Where are they basing? Wana base argument zao kutoka wapi? Lakini hizo ni hisia za watu. Tulikuja tukaongea na yale mambo nilisema kuhusu huo uchaguzi, hayo mambo ilikuja katimia, na hiyo mambo ikafanyika vile tu Mungu alikuwa amesema. Ninamshukuru Mungu, hakuna aibu na kuanga nayo, na hakuna mambo ya ulisema hii lakini haikuwa hivi, haikuwezekana. Go, it is on record. Tukaja tena tukaingia wakati ulikuwa, kuna wakati Mungu aliniambia inuka kwa siku 40, nataka uende mpaka katika mahubiri yangu. Mungu aliniambia wakati sasa umefika na uinuke na hii kitu kinaitwa Azimio la Umoja. Mungu aliniambia haijatoka kwangu, na ninataka uinuke na wale ambao watasikia sauti yako, nataka hiyo kitu itawanywe permanently na itawanywe kabisa. Symbol ama sign ya Azimio la Umoja ilikuwa stool, ile African stool ya miguu tatu, traditional stool ya miguu tatu. Iko na maana zake mingi sana. Ukiona on record utaona hata vile tuliharibu prophetically. Na kutoka wakati huo wale watu mnabishana kwamba kuna Mungu hakuna Mungu, ninataka tuende tu, na ipo siku kila ulimi utakiri na kila goti lipigwe na liseme kwamba Yesu ni Bwana. Leo hii tunapozungumza hakuna kitu kinaitangwa Azimio la Umoja. Kutoka siku hiyo nilisimama kwa siku 40, wengine sijui walifanya aje, lakini mimi nasema kile Bwana aliniambia, na wale ambao tulisimama pamoja nanyi, Mungu alijibu maombi yako, jibu maombi, aliyajibu maombi. Saa hii kuna kitu kinaitwa the United Opposition. The United Opposition. Nitakuwa najibu hiyo swali kuanzia saa hii kuendelea mbele. Je, imetoka kwa Mungu ama imetoka pia kwa shetani? Maana ni either Jambo imetoka kwa Mungu ama imetoka kwa shetani ama imetoka kwa wanadamu. Kwa hivyo nitajibu hiyo swali, the United Opposition. Je, wasikilizwe, wapatiwe support, waongojewe? Ni mpango wa Bwana. Nitakuwa naongea yale mambo, na sio tu kulingana na vile naangalia mambo, hapana, na sio kulingana na vile nimesikia mambo, hapana. Nitakwambia kulingana na vile baada ya kumngoja Bwana nimesikia nini. Nitarudi tena nilete hii swala na nijibu, kama vile kwa mfano Mungu aliniongelesha rais aliye yuko mamlakani, Dr. William Samoei Ruto. Mungu aliniambia ni yeye amemketisha pale. Sikwambia ati Mungu alituambia. Mungu, mimi ni baadhi ya wahubiri ambao nilisikia Mungu very clearly concerning that matter. Nitarudi nijibu maswali mengi ambayo inazunguka utawala wake, na niseme Mungu anasema nini na ni nini bado mpango wa Mungu kuhusu maisha yake. Kuna baadhi ya watu ambao niliwaongelesha, watu ambao ni wa hadhi ya juu sana, kama my brother Stephen Kalonzo Musyoka, na kuna ujumbe nilikupatia one on one kwako hapo SKM Command Center. Kuna mambo nilikuambia, mengine unayajua, mimi na wewe tunayajua, au huwezi ukakana chochote. Nitakuja pia nikujibu kwamba mambo yamebadilika katika ulimwengu wa kiroho kuhusu mpango wa Mungu kuhusu taifa la Kenya, ama mambo iko vipi, unaiona vipi? Nitakuja tena nitaongea, maana nakumbuka Mungu aliniambia it is time for Africa, but before I fix Africa, I gonna fix Kenya first. For Kenya will act as the capital city, the headquarters of Africa nations. Because the dream and the plan, Africa to become the United Nations of Africa, the dream is downloading. It may seem as if it is a dream, ni kuongea tu. Mnasema wasomi wameongea, maprofesa wameongea, wafalume wameongea, wengi wameinuka, wamejaribu, kina Gaddafi walikuweko, kina fulani walikuweko. Tulikuwa tunaona kama huyu mtu nini, huyu rais wa Kenya Ruto atafanya nini nini, kina Traore wako na watu wengine wako, wale ambao wanasikia ile Pan-Africanism inastahili kuweko. One army, one currency, marching towards one goal. Mungu ako na mpango na bara la Afrika. Mpango wake haujabadilika na huwezi badilishwa na hisia za watu. Taifa la Kenya ni kama Jerusalem, vile tunasema Israel, their capital, pale ambao mambo yote na rotate ni pale Jerusalem. Hivyo ndio Mungu anachukua kama taifa, anachukua taifa la Kenya. Najua manabii ni wengi, watu ni wengi, wahubiri ni wengi, wametoa hisia zao. Wengine wanabashiri vile wanaona mambo, wengine wanasema fine, Mungu amesema. Mimi ninataka kuleta vile ule ujumbe vile Mungu ameweka ndani yangu. Alafu mimi naona tu mara mingi ukisikia mtu anasema Mungu amesema, ipo siku maneno yake itathibitishwa ama ikanushwe. Wakati kiti cha AU seat kilitangazwa, it is on YouTube, it is on record. Kilipotangazwa hivi, mpaka rais akasimama na serikali na wakaonyesha kumuunga nini candidate ambaye Kenya ilimtoa ama alijitoa kwa ajili ya hiyo kinyang'anyiro ambaye ni Raila Amolo Odinga, wakamtoa kama candidate ama akajitoa. Mimi immediately, ikiwa uchaguzi uko karibu miezi 10 iko mbele, nilienda mbele za Bwana kama vile nimekuwa mbele za Bwana kuhusu mambo fulani. Kamuuliza Mungu, niambie unasemaje wakati kama huu? Je, Kenya imetoa, uliniambia it is time for Africa. Saa hii imetoa candidate, mtu anayekusimamia mambo kama chairman wa Afrika, na wamemtoa huyu mzee wetu anaitwa Raila Amolo Odinga.
Mungu alinijibu na nikawapa jibu yake. Mungu alinipatia, aliniletea mbele yangu kama a trance. After asking that question, alinipatia kama kitu kama ubao hivi mbele yangu, black, kama blackboard hivi, na nikaona akanipatia, nikaona majina ya wanasiasa wengi sana ambao nawajua na wengine siwajui. Nikaona na nikaona niko very keen, ninafuata moja kwenda ile ingine. Majina yalikuwa mengi sana, nilitafuta na sikuona jina ya huyu mzee hapo. Nikamuuliza Mungu, unasema namna gani? Akaniambia niambie watu wa Afrika. God told me to tell Africans and to tell even the president, our president. Kuna wale watu ambao mmekuwa mkiongea mambo si ya kweli, mnasema mimi, unajua niliongwa na Ruto nini. Hakuna kitu kama hiyo. When time comes for me to tell Mr. President, hapa mahali hauendi vizuri, chungana na ile mambo. I'm on record, nimemwambia kila kitu. Mimi namtegemea Bwana. Sikizeni, nilionyeshwa na nikaona kabisa, na Mungu akaniambia Kenya haina candidate wa AU chairman. Enda uangalie huo ujumbe, andika hivi, Apostle asema kwamba taifa la Kenya hakuna aina AUC chairman, na uone ni miezi mingapi down ilipotangazwa. Na nikakemewa na watu wengine wakaniambia kwenda huko. Saa hii yule alikuwa anamuita Joseph Mveso, saa hii ndio chief campaigner ambaye ni Ruto, ndio chief campaigner wa Raila, lazima apite na vitu kama zile. Na Kenya ameweka uzito wake pale, imeongea na marais. Nikarudi tena nikamwambia Mungu aliniambia hakuna candidate. My friends, let God be true and all people, all other people be liars. Mlifanya kila kitu kikafanywa, maandalizi yote. Alipopita mara ya kwanza nikapigiwa simu na wale ambao wanakuanga wanamulika kila nimesema Mungu amesema. Ananiambia unasema nini? Amepita mara ya kwanza, hii mara ya pili. Kaambia heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. What happened? Hakuwa. Na ikaisha hivyo na ikamalizika hivyo. Kuhusu hii majina wanasiasa wa Kenya, nilikuwa nauliza Mungu. Wakati ule pia huyo mzee alisimama na akasema hivi, ataita maandamano, alikuwa anaita mama na baba, ambaye itakayosimamisha Kenya yote na inyamazishe nini na nini. Nikamuuliza Mungu, hofu imetanda kila mahali, tumeambiwa the last maandamano inaenda kuwa. Nilipomuuliza Mungu hivyo, ndiye alikuja akaniletea ile majina ya wanasiasa wa Kenya wengi wakongwe, wengine wameondoka kwa viti, wengine wako, wengine ma MCA na wajua, na akaniletea majina, nikaangalia hakuweko, na Mungu akaniambia katika history, katika portal ya siasa za Kenya nimeondoa jina yake. Na mbona saa hii yuko? Hiyo ni wewe, lakini saa hii unajua mimi nacheka sana. Kwa nini? Complain ziko kila mahali. Mara majenzi wanasema huyu mzee Raila alitubetray, alitukana, yeye anapenda tumbo yake, ni msaliti, amepewa chakula, amekimya kabisa, ameongwa sijui mabilioni ngapi. Sio kuongwa, sio kunyamaza, sio kuwasaliti. Mungu alikuwa ameongea kupitia kinywa cha mtumishi wake na kwamba amemuondoa katika ile platform ile pale mahali alikuwa ana manipulate vitu, na katika portal ya siasa Kenya hayuko. Sasa unataka kutuambia yuko aje na yuko? Nilisema hivi, in fact niko na message Mungu amenipatia ya huyu mwanasiasa ambaye amekuwa kwa taifa letu la Kenya ambaye anaitwa Raila Amolo Odinga, na hiyo message pia nitakuwa nampatia. Kuna kitu Mungu ameniambia nimpatie, ni kitu ambacho naomba wale mtanisikiliza huo ujumbe mpelekee na mjaribu vile utaeleweka kwa njia ile inayofaa. Ujumbe wa mwisho ni kwamba nilipoona hayo mambo niliona kama saa mnasunguka hivi, na Mungu akaniambia hivi, enda umwambie huyu mzee, mimi ni Mungu nampenda na sipendezwi na kifo cha mtu yeyote.
ambaye amekaa kunikana miaka yake yote. Nimempa kuishi hiyo miaka yote angalau nione kama anaweza kunijua na kunitambua mimi ni Yesu, mimi ni Mungu ambaye ninayempenda. Na nikaona hiyo saa vile unaonanga ile kajiti kanini ka seconds kanalia tick tick, na ndio nilisema nilisikia tip tip tip. Huo ujumbe uko kwa YouTube. Mimi nataka kumalizia kusema hivi, nimerudi na majibu ya mambo ambayo ni tata kabisa saa hii, na vile nitatoa majibu yake huenda haitafurahisha wengine, huenda wengine mtainuka na vile mnaongeanga, lakini niseme hivi, Mungu, ile emphasis nataka kutoa watu wa Mungu, Mungu akiongea kila sauti ingine hunyamaza. Mungu sio wanadamu. Numbers 23:19. Mungu sio mwanadamu aongee uongo. Mungu hajawahi danganya mtu yoyote. Tamalizia ujumbe wangu wa leo na kusema kwamba sheria ni moja. Ujumbe wangu karibu wa miezi 3-4 unakuja, itakuwa kwamba sheria ni moja, nayo ni sheria ya Mungu itaenda kufanya kazi. Nitakuja kuonyesha hiyo sheria iko wapi. Sheria zitatungwa, mambo itajaribu kutengenezwa hapa na pale, lakini ile sheria itaenda kufanya kazi katika hili taifa. Ni sheria moja, na kila mtu akae tayari. Wale watu mmekuwa pale na mnadanganya watu, mnatia hofu katika maisha ya watu. Huu ujumbe ambao saa hii ninaanza kuuleta, kama vile Mungu amekuwa mwaminifu kwa yale mambo mengine, mtaenda kuona vile Mungu ataanza kufanya. Mungu anapenda taifa la Kenya kuliko vile mnafikiria na wengine wenu mnajaribu kuelewa mambo. Mungu anapenda, Mungu anatupenda kuliko vile wengine mnataka mambo yakuwe. Kwa hivyo nitakuwa naongelelea yale mambo, na kuna vita zingine pia nitasimamisha. Kuna mambo mengine nitasimamisha na itasimama permanently, na mtakuja kushangaa na mtajua kwamba Mungu ni Mungu wa vita. Biblia inasema hivi kwamba ni Mungu ambaye husababisha vita ziishe katika miisho ya dunia. Kunazo baadhi ya vita Mungu ameniambia nisisimamishe, na hizo vita nitawaambia ni vita vya aina gani. Kuna vita ambazo Mungu atasimaliza kwa njia ingine ambayo huku watu wanangojeana kutakuwa hivi, watabaki na hatujui kutaenda namna gani, na watainuka na kusema kwamba haya ni matendo ya Bwana, na ni ukweli kile Mungu amesema, na ni ukweli, haya ndiye majibu na utimilifu wa mambo yake. So God bless you, God do you well. Nataka tuanze kutembea pamoja na nyinyi. Asanteni sana, niseme poleni sana, maana some of our viewers, our followers, mmenicomplainia sana, wengine kwa WhatsApp, wengine kwa message, wengine mnapiga simu, mnaniuliza kuliendaje, ama nani kwani wakati uliongea kuhusu madhabahu ya Makueni, labda gavana alikukimbiza akakwambia hapana, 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 hapana. Siko katika hizo viwango. Sasa nikiongea kwa niaba ya Mungu, mwanadamu mwingine labda anatumikia madhabahu za babu zake ama madhabahu za kishetani, huwa siamini, ainuke na aanze kubishana na mimi na mtu kama mimi nikiongelelea kuhusu Mungu. Hiyo kwangu ni vocabulary, haiwezekani. Kuna hekima hapo siipendi mimi, kuna hekima huwa siitikii hekima ya aina hii. Kuna baadhi wakati watu wananiambia, unajua, wakati unaongea ujumbe kama huu kuwa mwangalifu. Ni kwa nini? Maana wanadamu wamejaa mambo zao na wanataka mambo yao, matakwa yao iendelee wenyewe. Wanaweza kuja kukuchukua na hiyo mambo ya aina hiyo huwa sipendangi tuiongelelea. Asanteni kwa wale mnakuanga na concern za aina hiyo, lakini siwezi simama, nimetumwa na Mungu niongee kwa niaba yake, na amenituma na mimi hajaniambia, ameniambia enda uwaambie hivi, na kuna yale mambo ameniambia nifanye maishani kwa ajili yake. Now who is that man? Which is that demon? Which is that altar that will rise up and counter, fight and bring down the will of God? No. Akisema kitu amesema.
Mfalme alikuwa anaitwa Balaki, aliinuka na akalipa nabii mwingine alikuwa ambao ni mtu confused, anaitwa Balaam, anamlipa laani wana wa Israeli. Lakini alifika mahali hata baada ya kuinua madhabahu saba, anatoa sadaka za aina zake, mwishowe akasema ile neno nimekwambia, ambayo ndiyo itakuwa msingi wa kile nitakuwa naongea, na hata nitakuwa ninaingia kwa TikTok na ikuange live. Wale mnataka kuingia mnaingia na mnauliza maswali, maana tunaanza mkondo mwingine ambao sio mkondo wa kawaida. Maana kuna baadhi ya vita Mungu ameniambia kwamba inuka saa hii mtoto wangu, kama na siku zile zingine. Hii nataka isimamishwe, hii nataka inyamaze, hii sauti hii yanga sitaki kuisikia. I will do exactly what God has told me to do and I am happy because Mungu akisema kitu, wakati ndadi ameongea lolote, limekuja kutimia. Kwa hivyo marafiki zangu, mkiwa popote mko, mkiwa hapa, mkiwa mbali, welcome, tutembee pamoja. Najua mtaenda kuona uaminifu wa Bwana. Wale mko na maswali mtauliza, wale ambao tumekuwa wengine tunaomba pamoja, wengine tukiongea hii na ile. The journey continues na mtaenda kuona wema wa Bwana. Kunayo mambo Bwana ameniongelesha, nayo mambo najua inakuja kutimia, maana Bwana hajawahi kudanganya. So God bless you, God do you well. We love you people. God bless you.